Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, na leo Africa TV imepita maeneo ya Maji Matitu. Niko Maji Matitu hapa, natafuta ndugu zangu wa kuzungumza nao, kujadili nao kuhusiana na elimu ya dini, nizungumze nao. Kwa hiyo wewe usitoke katika TV yako na wala usiguse remote yako, maana tayari upo sehemu sahihi. Ukitoa unapata dhambi. Sasa inabidi ukubali, ubadilishe, uweke vitu vyako vya kidunia dunia huko upate dhambi, au uache hapo upate thawabu. Utachagua wewe, mimi sikulazimishi. Ninachofanya mimi kukushauri tu. Kumbuka, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi utakuwa na mimi Maulid Ali au Maufundi the Little Funny Guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpoi Mende Mkasema Nywele mpaka Mpanda Janja la kutafuta jinga la kutumia. Bwana, niishie hapo kwa sababu mimi jina langu nilishawahi kulishindanisha urefu na treni. Treni inapita na mimi nikaanza kutaja jina langu, matokeo ni kwamba treni imemalizika, jina langu bado. Kwa hiyo nikisema nitaje jina hapa mtihani. Jamani, salamu aleikum.
Wa alaikum salaam.
Kaifa? Mko poa kabisa.
Ndio lugha gani hiyo lakini? Maana umechanganya hapo.
Bwana, unaitwa shehe nani?
Mimi naitwa Mr. Tegana.
Tegana. Asante sana. Mr. nani?
Mr. Gembe.
Jembe.
Gembe, Gembe.
Gembe.
Yeah.
Mr. Salumu.
Duli Mnyama. Ustadh Abdallah.
Mimi naitwa Tegana. Musa Msokwa.
Aha. Na huku ndugu yangu
Anaitwa Toshi.
Toshi. Na hapa mzee wangu safi kabisa.
Sasa hivi.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Ndolanga.
Nolanga.
Ndolanga, Ndolanga jina langu.
Ndolanga. Ah, wewe ulikuwa nani TFF wakati inaitwa Fati?
Jina majina tu. Majina tu yanalingana kisio yule.
Ah.
Yaani tofauti.
Hao hataki kukubali ndio yeye huyu. Eh?
Ndio nani?
Ndolanga.
Ah, Ndolanga yule marehemu.
Ah.
Yule ndugu yake.
Ah.
Yule marehemu, huyo ndugu yake.
Kumbe. Du. Sawa, sasa inabidi nitafute sehemu nikae na mimi tuweze tuongee hapa. Nimepachagua huku mwisho kabisa. Nikae na nyinyi hapa ndugu zangu. Hapo hiyo draft mmelidesign kama Simba na Yanga.
Ndio.
Simba na Yanga naona hapo.
Hiyo rangi tu kwa sababu vizibo tunaona tofauti.
Simu na kafu ilikuwa.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo ngoja.
Simu na kafu.
Hii Simba na Yanga.
Simba na kafu.
Hii Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Hakuna cha Simba huko.
Kwa hiyo maana yake anayekaa huku lazima awe Simba.
Huku lazima awe Simba. Na huku ni Yanga. Na mimi naitwa mzee wa Yanga.
Sasa mbona mshabiki?
Haijawahi kutokea huku kaka wa Yanga huku.
Haijatokea. Haijawahi kutokea. Mtu wa Simba anakaa kule, mtu wa Yanga anakaa huku.
Sio kweli.
Na mimi naitwa Salumu mzee wa Yanga.
Sio kweli.
Lakini si mnacheza ya mtoano hapa?
Maji Matitu. Hapa ni mtoano ndio.
Ehe, sawa. Sasa katika mtoano wa Yanga kakaa huku. Kacheza kamtoa wa Simba. Anatakiwa ingie wa Yanga.
Wa Simba.
Anaingia wa Simba.
Wa Simba tena.
Wa Yanga anatakiwa hata kama zamu yake kuingia.
Anakuja huku, akisubiri huku, anakaa huku.
Kwa hiyo kama anakaa huko wewe unaendelea kutoa watu, wewe inabidi aendelee kusimama kama Masai.
Asimame kama Masai tu huku. Mimi naenda kutoa watu.
Sio kweli.
Asimame kama Masai, mimi naenda kutoa watu kwanza.
Unasikia? Unasikia mtangazaji?
Mpaka nafika tamu yangu.
Sio kweli kwa sababu gani? Hebu angalia vizibo. Na huyu anayecheza ni mshabiki wa Yanga na yule anayecheza mshabiki wa Yanga. Sasa hii masuala ya Yanga na Usimba umetoka wapi? Hii rangi tu kama hata sukari sina rangi, kuna blue, unaona? Kuna nyingine nyekundu.
Hemu ngoje tupate kidogo kujua bwana wewe timu gani?
Naam.
Mimi Simba mnyama, Simba.
Huyu muongo bwana.
Na wewe bwana?
Yanga, Dar es Salaam Yanga Africans.
Au imetokea tu Yanga.
Watu wa Jangwani. Watu wa Jangwani.
Toka lini Yanga wakavaa jezi za blue?
Yaani haijatokea.
Kweli?
Toka
Mwenyewe mwananchi ujue, mimi mwenyewe mwananchi siwezi kukaa.
Tangu lini Yanga
Mau.
Ni kwanza na ale jina rangi hiyo.
Kweli?
Toka lini Yanga wakavaa jezi za blue?
wakavaa la blue? Mbona Yanga blue?
Toka lini Yanga wakavaa jezi za blue?
Mimi tena huko twende.
Uwanja wa Yanga kwa nini wavaa jezi za blue kama uwanja wa Yanga kweli?
Hapo.
Da, kweli bwana. Bwana hili sawa hili litanipasua kichwa.
Pasua kichwa kweli.
Sana.
Ngoja nikwambie.
Utapata shida.
Ile kupasui kichwa.
Jezi za blue, jezi za blue.
Mtibwa hao.
Sio Mtibwa, Pan Africa unajua wewe.
Azam wao.
Nawajua Pan Africa.
Pan Africa unajua. Sasa wale pani walikuwa wanavaa jezi za njano na ile michirizi ya blue.
Nawasikia hao.
Sawa, Pan Africa Baada ya mgogoro ule wa mwaka 74 iliondoa kuanzia viongozi kina Tabu Mangala, sawa, na timu mzima ikaondoka ikaenda kuanzisha Pani, akina Tenga wale, akina Jela Mtagwa. Baada ya kutoka hapo sasa ikakaa baada ya miongo miwili Pani wakachukua ubingwa. Baadaye hao Pani akina Tabu Mangala wakarudi tena Jangwani. Yanga Africa. Kwa hiyo usishangae kucheza timu ya blue.
Ni mambo ya kawaida.
Lakini sio jezi ya Yanga. Hiyo masuala ya mtu kajiengua kaenda kule kaolewa na mwanamume mwingine, hiyo sio.
Pani na Yanga Afrika kitu kimoja, baba mmoja mama mmoja.
Hakuna blue. Wewe kuona Yanga amevaa blue bwana?
Sawa. Kama unavyoona ndugu zetu wa Sunderland na Red Star, nyota nyekundu, sawa.
Yanga hajawahi kuvaa blue, mtangazaji. Acha usidanganye watu bwana.
Sawa. Sasa
Yanga hajawahi kuvaa jezi za blue.
Hajawahi kuvaa jezi ya blue.
Yanga hajawahi kuvaa jezi za blue. Na Pani na Yanga vitu viwili tofauti.
Unaona hapa?
Vitu viwili tofauti. Yanga ilikuwa Yanga, Pani baada ya hapo ikataa Yanga, wakaenda kaanzisha Pani. Sio kwamba Yanga Pani zao la Yanga, sio zao la Yanga.
Sawa. Sasa ndugu zangu, inaonekana sisi hapa, ndugu zangu, ngoja kwanza tusibishane. Tusibishane. Tusibishane sasa. Ngoja tusibishane.
Sasa utaona sasa. Mshabiki wa Yanga anatumia kete za nyekundu.
Sawa. Tusibishane. Sasa hapa kuna kitu mimi nitaka nijue.
Hakuna masuala ya Yanga.
Unajua nimegundua kwamba mna ufahamu mkubwa sana kwenye masuala hayo ya mpira. Si ndio eh? Haya ni mambo ya kidunia sasa. Haya ni mambo ya kidunia, mambo ya mpira. Sasa tunakuja kwenye masuala ya kiakhira, mambo ya dini. Huku mshanionyesha uwezo wenu huko kwenye mambo ya kidunia, msuli mkubwa. Huko msuli mkubwa. Sasa tunakuja huku kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye imani.
Tunakuja kwa Mwenyezi Mungu. Katika dini ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa nisabu. Si ndio? Hii nisabu mimi najua ni nisabu, lakini sijui nisabu ni nini. Kwa hiyo leo nataka kuijua kupitia nyinyi ndugu zangu, nisabu ni nini?
Ni sawa.
La Simba na Yanga Pan Africa tayari.
Ishamaliza.
Tushamaliza hata nisabu.
Nisabu au nasabu?
Nisabu. Nisabu. Tukiingia kwenye nasabu tunaingia kwenye nasaba.
Ehe.
Mimi nataka kujua nisabu.
Hapo shehe, kwenye nisabu bado umeniacha.
Tunajua Pan Africa.
Ndio hivyo tena, dunia imetufunga kamba.
Unasikia mtangazaji? Hapo wewe umetukamata kwa sababu gani? Wewe unasema nisabu. Sasa huwezi kujua sentence nzima kwa kuchukua kipande kidogo.
Hilo ni jina.
Inabidi Nisabu la jina la mtu.
Hilo ni jina la kitu, sio la mtu, la kitu.
Inabidi definition sasa.
Ndio maana mimi nataka kujua hii nisabu ni nini.
Kama kitu gani kwa mfano?
Mimi ndo nataka nijue sasa. Ila ni kitu, hii nisabu ni kitu. Kwa hiyo mimi nipo katika kukitafuta ni kitu gani.
Ni kitu gani? So okay. Basi tutakipata, ngoja tukitafute.
Sawa.
Uendelea kuuliza uliza.
Sawa. Wewe haufahamu kuhusu nisabu.
Mimi bado nakuja wewe kwanza kuja.
Mbona kimbia babu? Acha kukimbia na wewe. Wewe mjanja mjanja kweli.
Anakimbia ujue kashindwa. Umeelewa?
Tafuta
Ukiona mtu anakimbia ujue kashindwa.
Unaweza
Manake katafuta kashindwa.
Bwana.
Wewe unaweza ukawasaidia.
Mimi sijui.
Komboa kijiwe hiki.
Hapana, mimi sijui.
Oa. Bwana.
Nisiongopee jamii.
Tubadili topic bana.
Nimesikia bosi wangu, nisiongopee jamii, sijui.
Itokee nini kwani? Tubadili topic bana. Mbona mambo yapo mengi mzee ya kuongelea bwana?
Hapo kama unaomba po.
Ndio hivyo hivyo bwana.
Yaani umerudisha mpira kwa kipa yani. Tuanze upya, tujipange.
Tumerudisha. Tuanze upya bwana.
Tupige counter au vipi?
Mambo yapo mengi hapa kijiweni. Hamna semaje bwana?
Yaani ukituambia ni sabu, sisi tunajua sabu ile
Kwani lazima?
Ya mpira kule.
mtu anatoka mchezaji mwingine anaingia. Mchezaji anayetoka na mchezaji anaingia ndio tunajua ni sabu.
Alafu sabu kuna sabu ya game hilo. Kama mnataka makolokolo sasa.
Sasa wewe unakokwenda huko, ni huko sima huko. Maana upande wa pili unachokoza. Sababu hao makolokolo wenyewe anajijua unajua. Sasa huo upande wa pili mimi humo simo.
Makolo makolo.
Bwana ni sabu hujui?
Mimi umeniacha mzee.
Wewe mgeni.
Mimi mgeni, umeniacha mzee.
Bwana nikifikiria tulivyokuwa tunashambulia kuhusu soka hapa.
Tubadili mada jamani. Tubadili mada.
Mzee wa Yanga.
Naam.
Tunakuja sasa kwenye mambo ya kidunia kiimani.
Mambo ya kiimani ni sabu.
Ni sabu.
Ni sabu, mimi hapo siwezi kufafanua vizuri.
Kwa raundi.
Ila ingekuwa ni sani.
Sawa, ningekufafanulia Nisani ningekufafanulia lakini sio nisabu.
Ingekuwa nini?
Nisabu siwezi kujua.
Ngoja nije. Huyu anatukombolea kijiwe huyu. Huyu bwana anatukombolea huyu analibutua kombolela.
Nyama huyo.
Ehe.
Nisabu.
Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Kwa jina unaitwa nani shehe wangu?
Kwa jina naitwa Abdalla Salum Madaba.
Asante bwana Madaba. Karibu sana, mic ni yako hii.
Nisabu ina maana nyingi sana kwenye dini ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini maana ya kwanza nisabu ni kitu kama kutoa zaka. Zaka ziko tofauti tofauti.
Ndio.
Zaka unaweza kutoa kitu ambacho ulichojaliwa.
Ndio.
Zaka unaweza kutoa kitu ambacho haujajaliwa kuwa na uwezo nacho kikubwa, lakini ikawa kidogo ukakitoa. Zaka unaweza kutoa mali zako zote. Ndio neno nisabu kwa Kiislamu.
Waislamu takbir.
Kwa Kikristo wanasema taklima.
Ah.
Kwa Kikristo ndiye nisabu ilivyo. Kwa ina mchanganyo mkubwa.
Bwana huyu ameweza. Ameweza huyu bwana. Katutajia nisabu. Unaona? Sasa ndugu yangu wewe umetoa elimu kubwa sana hapa. Inaweza ikawa ukufikiria kama umeweza kutoa elimu kubwa kiasi hicho, lakini mimi nikwambie umetoa elimu kubwa kwa sababu katika wote hapa hakuna aliyekuwa anajua nisab ni nini. Kwa maana yake nisab ni kiasi kilichotimia kwa ajili ya kutoa zaka. Hiyo ndio nisabu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kote nipo. Hata kuniambia kwa masuala ya mpira ningekupa vitu vizuri.
Hapo hata uko nani rafiki yangu? Yaani upo nani kabisa.
Hata ungekuta vitu vya mpira ningekupa.
Utu sio mavazi, ndio nimekubali.
Kwa hata ungeenda kwa mambo ya mpira ningekuchambulia kimoja hadi kingine.
Nilishachambua mpira na rafiki zangu tumeuchambua kwenye nisabu ndio tukaanza kukataana.
Basi sawa. Ufafanuzi ndio huo hapo ndugu.
Kwa hiyo bwana, shukrani sana. Umenipa elimu mimi nilikuwa natafuta kujua nisabu ni nini. Pia ndugu zetu hapa pia wamejua nisabu ni nini, na watazamaji pia wameweza kujua nisabu ni nini. Bwana, mimi siwezi nikakuacha hivi hivi. Lazima nikuachie zawadi ambayo inatoka Africa TV. Sijui umenielewa vizuri. Hii kama kumbukumbu bwana, hii zawadi nilipewa na Africa TV.
Nimekuelewa.
Nilitoa ufafanuzi wa nisabu ni kitu gani. Kwa hiyo siwezi nikakuacha hivi hivi ndugu yangu, lazima nikuachie zawadi. Hii ndo zawadi yako ndugu yangu kutoka Africa TV. Ifungue tuione. Itabidi nami nikuongezee na nyingine bwana hapa.
Saini, saini, saini.
Wow. Sio mbaya, kumbukumbu tosha.
Sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Kilichotoka
Nyingine hii bwana.
kimetoka. Alhamdulillah.
Shukrani sana.
Bwana, shukrani sana na wewe bwana.
Alhamdulillah, shukran.
Haya, tuko pamoja.
Haya, asante. Asanteni bwana.
Haya, shukrani.
Pia asanteni kwa ukarimu wenu, asanteni kwa kutukaribisha.
Karibu kwa siku nyingine tena.
Tumefanya kitu cha maana nafikiri.
Lakini sasa.
Maji mpaka kufika hapo kwenye Azam, eti kwenye Azam tena. Mpaka kufika hapo Africa TV inafika mwisho kwa leo. Nilikuwa maeneo ya wapi? Maji Matitu, nilikuwa maeneo ya Charambe Maji Matitu na ndugu zangu hapa, tumejadili mpira kidogo, tumejadili kuhusu elimu ya kiimani. Tumeweza kujua nisabu ni kiwango kilichotimia kwa ajili ya kutoa zaka. Kwa hiyo hilo lisikupe tabu tena, hilo ndio jibu kwamba nisabu ni kile kiwango kilichotimia kwa ajili ya kutoa zaka. Ubaki nalo hilo kama elimu kwako. Basi mpaka wakati mwingine tujumuike tena. Ulikuwa na mimi Nkulumile Miyangu dinyenyenza nsosobo nsosobo kulila kulondo kuvila kulondo samdainye tojo mkulu wa wakulu ading'oka. Mpaka wakati ujao, kwa heri.